Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Masasi, Twahiri Mayola, amesema chama hicho kitashinda uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mayola amesema hayo kwenye mkutano wa kusoma mapato na matumizi wa serikali ya mtaa Mkuti Sabasaba ulioitishwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ndugu Shaibu Abdalla Kayembe, ambapo alikuwa mgeni rasmi wa mkutano huo akimwakilisha katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Masasi, na hapa anaeleza zaidi.
Nataka niwaambie Chama cha Mapinduzi mwaka huu kipo barabara. CCM oye! Tunawapiga serikali za mitaa, tunawapiga kwenye udiwani na tunawapasua kwenye ubunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, alieleza sababu za baadhi ya maeneo kutopata maendeleo ikiwa ni sababu ya viongozi wao kutoka vyama vya upinzani ambao hawaungi mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali, huku wakihofia kuvisaliti vyama vyao.
Ndio maana tulikuwa tunawaambia mlikuwa wabishi sana. Leo hivi wenyewe mmejionea mikaangwa na mafuta barabara. Uongo kweli? Leo Masaki hata bajaji haipiti. Leo Masaki hata pikipiki inapita kwa shida. Mimi nimekuja na kipikipiki changu mpaka nafika hapa viuno vinaniuma taabani. Mnasema diwani hataki ushirikiano na wenye viti wa serikali. Hivi ushirikiano huu sasa anautakaje? Anajua hata akishirikiana nao atakayoyataka yeye sio anayotaka chama tawala. Yeye kazi yake ni kubishabisha. Uongo kweli? Vile vinavyotekelezwa na Chama cha Mapinduzi yeye hataki, na akiunga mkono ataona kabisa kwamba anakisaliti chama chake, lazima afanyeje? Akwepe. Na ndio kwa anashirikiani na viongozi waliotokana na Chama cha Mapinduzi.
Mwisho alitoa shukrani zake za dhati kwa Rais Samia kwa miradi aliyotekeleza ndani ya jimbo la Masasi mji iliyosimamiwa vema na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Geoffrey Ildephonse Mwambe.
Bwana mkubwa huyu kauchapa mwingi ndani ya miaka 5 katika eneo letu la Masasi mji, wote ni mashuhuda ni namna gani barabara zilikuwa tunajua, lakini leo ukitembea Masasi utafikiri kipande cha Mbagala. Uongo kweli? Lami si kila sehemu. Hii ni kazi kubwa ya Mheshimiwa mbunge akishirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.